Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi akramani bishifa' wa afani min kulli bala. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi afani fi badani. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi afani fi sam'i. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi afani fi basari. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii, ndugu wapendwa watazamaji, ya kuwakaribisha tena katika kipindi chetu, kipindi mkipendacho cha Al-Iman wal Ilm. Ni neema kubwa, ndugu mtazamaji, kwa kukutana tena katika kipindi chengine. Kama mnavyofahamu, kwa wale ambao kwamba wanaofuatilia video zetu, kuna video ya mwisho ambayo kwamba tulioitoa mimi na ndugu yangu Salim Hashim tulipokuwa tuko mazishini. Kwa yule ambaye kwamba alifuatilia video kama hile mpaka mwisho, mwisho tuliweka ujumbe wa kuonyesha ya kwamba kwa sababu ya dharura ya kiafya na hizi homa ambazo kwamba zilizoingia, tutakuwa ni wenye kustopisha kurekodi na kutuma video kama hizi mpaka pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuturudishia afya zetu. Walillahi alhamd, leo tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ameturegeshea afya zetu baada ya kugonjeka siku kadhaa, na ni maradhi ambayo kwamba yameingia. Kila unayemsikia yalalamika homa, yalalamika maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa wote awape shifa, na wale ambao kwamba wako hospitali, Allah subhanahu wa ta'ala awarudishie afya zao ili na wao waweze kuendelea na harakati zao za kidunia. Ndugu mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu cha Al-Iman wal Ilm. Leo ikiwa itakuwa ni darsa yetu ya 13 katika msururu wetu wa da'wa au msururu wetu wa darsa cha kitabu cha Adabu Zafaf cha Sheikh Muhammad Nasir ad-Din Albani. Walillahi alhamd, ni kitabu ambacho kwamba tumekianza muda mrefu na mpaka leo ikiwa itakuwa ni kipindi au darsa ya 13. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kututilia taufiki ili tuweze kuendelea na kitabu kama hiki ambacho kwamba ni kitabu cha faida na ni kitabu ambacho kwamba hasa kwa wale ambao kwamba walioingia katika ndoa, kitabu kama hiki kinawahusu sana, na hata wale ambao kwamba bado hawajaingia, wana nia ya kuingia katika jahazi kama hili la ndoa, basi pia ni muhimu kwao kufuatilia kitabu kama hiki au darsa kama hizi za ndoa. Ndugu mtazamaji, Ikiwa una kumbukumbu, katika darsa ya 12 iliyopita tulizungumza adabu mbili. Adabu ya kwanza ilikuwa inazungumza masala ya kutofanya al-azli. Tukasema kwamba ubora ni kuacha kile kitendo cha al-azli, na tukaeleza maana ya azli ni nini. Kisha adabu ya 20 tukazungumza mambo ambayo kwamba wanandoa wanatakiwa wawe ni wenye kunuia kwa kile kitendo chao cha jimai. Ni mambo gani ambayo kwamba wanataka au wanapaswa wawe ni wenye kunuia wanandoa katika kile kitendo chao cha jimai. Ndugu mtazamaji, leo biidhnillah tutaingia katika adabu ya 21 katika adabu alizoziweka Sheikh Al-Albani rahimahullah. Na adabu yenyewe kama alivyoiweka Sheikh asema ma yufalu sabihatu binaihi, ma yufalu sabihatu binaihi, afanye nini huyu bwana harusi? Kipi afanye bwana harusi baada ya ndoa kuamkia siku ya pili? Afanye jambo gani? Bimaana bwana harusi leo ameoa, usiku akalala na mke wake, siku ya pili kuamkia ile siku yake ya pili, ni jambo gani atakiwa afanye? Ndugu mtazamaji, tufuatilie nukta kama hii ambayo kwamba inayozungumza jambo ambalo kwamba anastahiki bwana harusi au bibi harusi kulifanya ni jambo gani? Asema Sheikh rahimahullah, wa yustahabu lahu sabihatu binaihi bi ahlihi, na inapendekeza kwa wale mabwana harusi siku ya pili kuamkia baada ya ile ndoa yao, an yati aqaribahu alladhina atauhu fi darihi, ni awatembelee wale ndugu zake, wale jamaa zake wa karibu, baada kwamba washaamka, watakiwa wawatembelee wale jamaa zao wa karibu wa nyumbani, wayusallimu alaihim, na wawe ni wenye kuwasalimia, wayad'u lahum, na wawaombee dua. Bimaana bwana harusi na yule bibi harusi wakishaamka siku ya pili, watakiwa waende wakawatembelee jamaa zao, ikiwa ni baba yake, ikiwa ni mama yake, au upande wa mke baba yake au mama yake au ndugu zake, alhasil watu wake wa karibu, awe ni mwenye kuwatembelea, kisha wasalimie na wawe ni wenye kuwaombea wale wazazi ama wale ndugu ama wale watu wake wa karibu, awe ni mwenye kuwaombea dua. Akaendelea kusema Sheikh, wa an yuqabiluhu bilmithl, na wale waliokuja kutembelewa pia wanatakiwa wawaombee wale maharusi dua, wawe ni wenye kuwasalimia na kuwafanya nini, kuwaombea dua. Hii ni mojawapo wa jambo ambalo kwamba limekuwa ni lenye kuachwa. Maharusi wakishaoa ile siku ya kwanza, utawaona hata kwenda kwa mkuu wa jamaa zake hawawi ni wenye kufanya jambo kama hili, na wala kuwaombea dua hawawi ni wenye kufanya jambo hili. Linalotakiwa kwa maharusi siku ya pili baada ya harusi, Waende wakawamkue watu wa karibu, jamaa zake mume, jamaa zake mke, wawe ni wenye kuwasalimia na wawe ni wenye kuwaombea dua. Na vile vile wale ambao kwamba waliokuja kuamkuliwa na kuombewa dua, wao pia wawaombee dua wale maharusi. Kwa ushahidi wa hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, asimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, aulama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idh bana bi Zainab, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya walima. Alikuwa ni mwenye kufanya walima pindi alipomuoa mke wake ambaye kwamba anaitwa Zainab. Alipomuoa Zainab, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya pili akawa ni mwenye kufanya walima. Kama tunavyoona baadhi ya watu sunna kama hii wanakuwa ni wenye kuitekeleza. Walima yatakiwa iwe ni siku ya pili baada ya harusi. Hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na wale ambao kwamba utaona kwamba leo wamefanya harusi alafu siku hiyo hiyo wanafanya walima, itakuwa ni khilafu sunna. Sunna ni kwamba baada ya harusi siku ya pili kwatakiwa iwe ndiyo siku ya walima, na tutakuja kueleza zaidi kuhusiana na masala ya walima. Tayib, baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutengeza walima pindi alipomuoa Zainab, asema Anas, fa ashba'a almuslimina khubzan wa lahman, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwalisha Waislamu wale ambao kwamba waliohudhuria walima kama ule. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwatengezea mkate na nyama kuwa ni wenye kula. Thumma kharaja, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoka baada ya kwamba ashawaalika Waislamu washakuwa ni wenye kula mkate na nyama katika walima kama ile. Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoka ila ummahati almu'minina, kwenda kwa wakeze wengine. Hii ni maana ya kwamba hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa tayari yuko na wake wengine. Baada ya kwamba washaoana, siku ya pili akafanya walima. Baada ya walima, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaendea wakeze wake. Subhanallah, leo hii mtu ameoa mke wa pili, mathalan tuseme mke wa pili au mke wa tatu, baada ya walima asema yuenda kumwamkua mke wa kwanza au mke wa pili, kutakuwa na usalama kweli hapa? Nenda huko, nenda kwa huyo mke wako uliomuoa. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakeze hawakuwa hivyo. Baada ya walima akawaendea wakeze zake kuwasalimia. Tayib. Thumma kharaja ila ummahati almu'minina, akawaendea wakeze, fasallam alaihinna, akawa ni mwenye kuwasalimia wale wake zake, wadaa lahunna, kisha akawa ni mwenye kuwaombea dua. Wasallamna alaihi, na wale wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa ni wenye kumwamkua pia Bwana Mtume, wadaauna lahu, na wakawa ni wenye kumwombea dua. Angalia namna gani walivyokuwa ummahatul mu'minin, pamoja na kwamba walikuwa wana wivu, lakini ule wivu wao haukuwapelekea mpaka kumchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umetuongezea? Kwani sisi hatukutosha? La, hawakuwa hivyo wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alipooa wale wakeze walimwombea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dua. Suali ni kwamba je, wanawake wetu wa sasa kweli wana imani kama hii? Asikie kwamba mume wake yongeza mke wa pili au watatu au wanne, kutakuwa na usalama? Bila shaka hapo kutakuwa na vurugu. Ni hata mimi niende kwetu, kwa nini umeniongezea? La, Ummahatul Mu'minin hawakuwa hivyo, walikuwa wakimwombea Bwana Mtume. Ndio wake zetu wa sasa watakiwa wawige mfano mzuri kama wa mama zetu au wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mke, mume wako anapokujia akwambia, bwana, mimi nataka kuongeza mke wa pili, muombee Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asa ataleta kheri yake. Lakini mambo ya kusema oh, sitaki usiniongezee, ukiongeza mimi niate niende kwetu, mimi na kwetu hukuniokota, maneno mengi yatakuwa ni yenye kutoka. Wivu uko, lakini wivu usiwe ni wenye kuvuka mpaka. Wivu usiwe ni wenye kuvuka mpaka. Ikiwa mume wako anataka kuongeza, sawa ni mke wa pili au mke wa tatu au mke wa nne, muombee Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuitia baraka ile ndoa yenu. Tayib. Kwa hivyo baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasalimia au kwenda kuwamkua wake zake, wakamwombea Mungu, na vile vile wake Mtume wakamwombea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu. Fakana yaf'al dhalika sabihata binaihi, na alikuwa akifanya jambo kama hili la kwenda kuwamkua wakeze au watu wake wa karibu pindi alipokuwa anaoa, siku ya pili yake alikuwa akifanya kitendo kama hiki. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, hapa tuona ya kwamba ni sunna ambayo kwamba iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba maharusi baada ya kuoa siku ya pili watakiwa wawe ni wenye kufanya walima, na kisha baada ya kula walima kama ile watakiwa waende wakamkue jamaa za upande wa mume au jamaa za upande wa mke, wawe ni wenye kuwamkua na kuwaombea Mungu. Tukiingia katika masala ya walima, tunaposema walima ni nini? Walima ni chakula ambacho kwamba kinachotengezwa baada ya harusi, na chakula ambacho kwamba kinachotengezwa pale itaangaliwa ile sehemu ambayo kwamba watu wapo, ni chakula gani kinatumika sana. Tumeona katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi alipomuoa Zainab alifanya walima kutengeza mikate na nyama. Leo hii tufanye walima mkate na nyama. Walima gani ile bwana tualika yule? Sisi tutataka biriani bwana, tutaki mambo ya mikate. Mikate peleka mashambani. La, walima ni chakula chochote, lakini kinachoangaliwa pale ni kile chakula ambacho kwamba watu wanakipenda sana. Kwetu wengi ni biriani au pilau. Ukienda walima nyingi utaona vyakula ima ni biriani, na hasa hasa huwa ni biriani, na wengine wafanya pia pilau. Lakini hata ukifanya sima, ukifanya walima sima, si mbaya, alaysa kadhalik, si mbaya. Ikiwa watu kwao wapenda sima, fanya walima sima, hakuna ubaya. Lakini sio uende kisha uanze kulalamika, jamaa walima sima basi. Na sima Tayib. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, walima nini hukumu yake? Bwana harusi washaoa, siku ya pili kutengeza au kufanya walima, hukumu yake ni nini? Wasema wanazuoni anna jamhurul ulama, ya kwamba jamhur ya wanazuoni, bimaana wengi wao wanazuoni wasema ya kwamba ala anna alwalimatu alarus mustahab, kwamba hii walima ya harusi ni jambo ambalo kwamba lapendekeza, ni jambo ambalo kwamba nafanya nini, lapendekeza. Wadalilu ala dhalik sunnatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qawliyan wa fi'liya, ni sunna kwa huku walima ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekeza. Kwa dalili juu ya hilo ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matamshi yake na vile vile katika vitendo vyake. Bimaana jambo kama hili la walima lilipatikana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kivitendo, kwa kutamka, wa qawliyan na afwan fi'liyan, vitendo, wa qawliyan na kwa kutamka. Yote haya yalithibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, na tunaposema ni mwenendo ama kwa lugha ambayo kwamba itafahamika tuseme kwamba sunna. Tunaposema sunna tutakusudia nini? Tutasikia watu wanasema jambo hili ni sunna, jambo hili ni sunna. Ma maana hadhihi alkalima, yamaanisha nini neno kama hili la sunna? Sunna imekuja taarifu mbalimbali. Muhadithin wameleta taarifu yake, usuliyin wameleta taarifu yake, na baadhi ya wanazuoni wakaleta taarifu mbalimbali, lakini taarifu kama hizi zimetofautiana, lakini maana yake inakuwa ni pale pale. Kwa hivyo katika taarifu yetu tutasema ya kwamba kullu ma nukila ani rasul sallallahu alayhi wasallam min aqwal wa af'al wa takrir wa sifatu khalqiyya wa khulqiyya sawaan kana dhalika qabla alba'th au ba'daha. Hii ndio taarifu ya sunna. Maana yake ni kwamba kila kilichonukuliwa, kilichochukuliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kila kilichochukuliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min aqwal, kutokamana na maneno, kila kilichochukuliwa kwa yale ambayo kwamba aliyoyatamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, chochote anachokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hicho kinakuwa ni sunna. Wa afali, na vile vile vitendo vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sunna. Kila anachokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sunna. Wa takrir, na kule kukiri kwake. Ukiona masahaba wakafanya jambo fulani, yeye akalinyamazia, asilizungumzie, bimaana alikikiri jambo kama lile. Kwa hivyo kule kukiri kwake pia hii inakuwa ni sunna. Wasifatu khalkia wa khulkia, na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kimaumbile na kitabia, tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maumbile vile alivyo yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sunna. Alhasil ni kwamba tukimsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunapata vitu vingi kutoka kwake ambapo kwamba ni sunna. Kama kimaumbile, alikuwa ni mwenye kuweka ndevu, Na vile vile alikuwa ni mwenye kuvaa nguo ambayo kwamba sio ndefu. Na katika sifa zake alikuwa ni mwenye kufanya ibadat mbalimbali. Wa halumma aljar. Kisha akaendelea kusema baada ya kusema ya kwamba kila kilichonukuliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na akwal na af'al na sifat za khulkia na khalkia, zote hizi akasema kwamba sawaan kana dhalika qabla alba'th, sawa sawa iwe ni kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana kabla ya kupewa utume, wa baadaha, na baada ya kupewa utume. Hii ndiyo maana ya sunna. Kwa hivyo ukisikia sunna, ndugu mtazamaji, fahamu ya kwamba ni kila kilichonukuliwa, kilichochukuliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na akwal, kutokamana na maneno yake anayoyazungumza Bwana Mtume, hiyo ni sunna. Anayoyafanya af'al, anayoyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo kwamba aliyokuwa akiakiri, akiona masahaba wafanya jambo fulani, akiakiri yale anayoyafanya, na vile vile katika sifati zake za khulkia na khalkia. Tamam, hii ndiyo maana ya sunna. Tayib, tuingieni katika maelezo ambayo kwamba tulikuwa tunaendelea nayo kuhusiana na hukumu ya walima. Tumesema ya kwamba jamhur ya wanazuoni wasema kwamba walimatul arus mustahabun, walima ya arusi ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekeza. Bimaana mtu ambaye kwamba hatofanya walima hatakuwa ni mwenye kupata dhambi, kwa sababu ni jambo mustahab la pendekeza, na ni bora zaidi ikiwa utakuwa ni mwenye kulifanya, kwa sababu utakuwa ni iqtidau nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa ni wenye kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadhalik, na wakasema kwamba huko kusema walima ni jambo la mustahab, wadalilu ala dhalik, na dalili katika jambo kama hilo ni ule mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kaulia, bimaana alitamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la walima, na vile vile wafiilia, na alilifanya yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kusema kwamba fa ama as-sunnatu al-qawliya, ama sunna ya kaulia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitamka jambo kama hili la walima ni pale alipomwambia sahabiyul jalil Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu hina akhbarahu annahu tazawaja, ni maneno ambayo kwamba aliyomwambia Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu pindi alipokuwa au pindi Abdurrahman alimpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari ya kuoa kwake. Bwana Mtume akamtamkia akamwambia, aulim walau bishat, fanya walima, tengeza walima hata kwa mbuzi. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo tuona ya kwamba hapa ni maneno ambayo kwamba aliyotamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii inakuwa ni sunnatul qawliya, ni sunna ya kutamka. Tamam, kama tulivyosema pale katika taarifu ya sunna kwamba ni kaulia na fiilia. Kwa hivyo hapa tumepata kaulia, yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitamka akamwambia, aulim walau bishat, tengeza walima hata kama pia ni kwa mbuzi. Pika mbuzi wako, tia nia ya kwamba ndiyo walima. Wa amma as-sunnata al-fi'liya, ama sunna ya kitendo, sunna ya kitendo, fakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na Imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu aulama ala nisaihi inda zawajihi minhunna. Imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alifanya walima kwa wakeze pindi alipokuwa ni mwenye kuwaoa. Kila anayemuoa alikuwa akifanya walima, kila anayemuoa alikuwa akifanya walima. Ay sanaa walimatu min at-ta'am wa daa ashabahu ilaiha, alikuwa akitengeza walima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na chakula na akiwaalika masahaba zake kuja katika walima kama ule, akiwa miongoni mwao ni Anas bin Malik radhiallahu anhu. Alikuwa ni mwenye kualikwa. Ndio siku moja baada ya kualikwa akasema, shahidtu walimatu Zainab, nilishuhudia walima ya Zainab baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab, kama tulivyotangulia hapo nyuma kusema, baada ya kumuoa Zainab alifanya walima, akaalika masahaba zake akiwemo huyu sahabiyul jalil Anas bin Malik. Ndio akasimulia Anas bin Malik akasema, shahidtu walimatu Zainab, nilishuhudia walima wa Zainab. Faashbaa an-nas khubzan wa lahman, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwalisha watu mkate na nini na nyama. Rawahu Muslim. Tayib, waqala, akasema tena Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam awlama ala ahadin min nisaihi. Asema Anas bin Malik, sikuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya walima au akitengeza walima ala ahadin min nisaihi, moja katika wakeze zake, ma aulama alaiha, kwa kile ambacho kwamba alichokifanyia walima kwa mkewe ambaye kwamba ni Zainab, yani Zainab aulama bishat, alifanya nini? Alipika walima wa nini? Wa mbuzi. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Bukhari. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo masala ambayo kwamba yanayohusiana na walima. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo adabu ya 21 kwa wale maarus baada ya kwamba washawana, siku ya pili wanapoamka, jambo ambalo kwamba wanalotakiwa ni wafanye swala kama hili la walima, wapike walima, waalike watu. Kisha baada ya walima watakiwa wende wakatembelee jamaa zao wa karibu, wawasalimie na wawe ni wenye kuwaombea dua wale jamaa zake wa karibu. Lakini leo hii ni kinyume na tunavyofanya, kutowiga mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maarusi wakishainuka, taban huwa walima ni ile siku ya pili kwa baadhi ya watu. Wakishamaliza mambo ya walima, utaona bwana harusi yenda kwake na bibi harusi sijui atakuwa ni mwenye kupelekwa wapi, kwenda mambo ya kupambwa, sijui kwenda kuna mambo ya kwenda holini. Eshadha, mambo gani haya? Hii mambo ya kwenda maholini sio jambo letu, au sio mwenendo ambao kwamba aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku ni kuiga wasiokuwa sisi. Sunna ni kwamba baada ya nikaha, siku ya pili kufanywa walima, khalas intaha al-amr, ma fi masala ya holi wala mambo ya nini. Haya yote tumeyaleta sisi na wala hayakuwepo au hayakuwepo katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ukiangalia ndugu mpendwa mtazamaji, sehemu kama hili ya holini, wallahi kuna maasi mengi yanayopatikana pale, maasi maasi maasi. Tona biharusi anapoingia aingia na mziki tena, mwenyewe akwambia bana, mimi nikiingia holini niwekea ile bana ya Amitabh Bachchan, au yule mwingine atakwambia mimi na biharusi huyo akwambia mimi nikiingia holini nataka muniwekee ile nyimbo ya Amina Kope. Subhanallah. Na mengine utayaona wanawake wako uchi, mwanamke na mwanamke wanakuwa ni wenye kuonana uchi zao, na hili ni jambo la haramu. Mwanamke hatakiwi kuona uchi wa mwanamke mwingine, ni jambo ambalo kwamba ni la haramu. Na tunaposema uchi wa mwanamke, kama walivyosema wanazuoni, ni kwamba ni mwili mzima ha? Ni mwili mzima isipokuwa kwa ikhtilaf, isipokuwa uso na viganja vyake vya mkono. Kuna na wengine walisema uso pia ni aura. Alhasil ni kwamba ni mambo ya ikhtilaf haya. Kwa hivyo ukiangalia pale holini, mwanamke amevaa nguo, mkono wote uko nje, makwapa yako nje, kisha ubavuni mwake kuna na mwanamke mwingine amevaa ovyo. Na jambo la kuhuzunisha, pale ndani ni lazima wanaume watakuwepo. Sasa ikiwa pale ndani wanaume wako kisha wanawake wamevaa vile, si inakuwa ni haramu zaidi? Kuna mwenye kupiga picha ni mwanamume, na kuna bwana harusi ambao kwamba yualetwa, kuna wale wenyewe wasema ni best men, wale itakuwa ni maharim. Kiingia pale katika holini wanawake wamejazana tele. Alhasil ni kwamba haram haram tupu zinapatikana pale. Kwa hivyo masala ya holi sio yetu. Kifanya harusi, walima, khalas. Kwa hivyo twendeni kama alivyokwenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, baada ya kwamba tushaona nukta ya kufanya walima, moja kwa moja tukiingia katika adabu ya 22 katika adabu za adabu zafaf, adabu za ndoa. Asema Sheikh Al-Albani rahimahullah katika adabu ya 22 asema wujubu ittikhadhu al-hammam fi dar, ulazimu wa kuweka bafu. Tunaposema bafu ni sehemu ambayo kwamba ni ya kuogea, au kwa lugha ya kimombo tutasema bathroom. Kwa hivyo ittikhadhu alhammam fi dar, kuweka bafu ndani ya nyumba. Hii ni nukta ambayo kwamba aloiweka Sheikh Al-Albani rahimahullah. Alhammam, tunaposema hammam maana yake nini? Tukienda katika kitabu cha Sharh al-Kabir mjeled wa 4 safha 43 asema alhammam bitashdidi almim. Tunaposema hammam, hii mimi ya pili tunatakiwa tuweke shadda iwe ni hammam bitashdid almim, kwa sababu tukijaribu kubadilisha tukaitoa hii shadda itakuwa sio bafu tena, bali inakuja njiwa. Njiwa, nafikiri sote tuwafahamu njiwa. Kwa hivyo tunaposema hammam ya bafu, tunatakiwa katika hii mimi ya pili tuweke shadda, hammam bitashdid almim, kwa kuweka shadda hii mim. Wa huwa baitul ma almuaddu lilhumum fihi, hii bafu ni nyumba ambayo kwamba iliyotayarishwa au iliyowekwa makhsus kwa ajili ya kuoga, bilmai almusakhan, kwa maji ya moto, litandhif albadan, ili kusafisha mwili. Hii ndiyo maana ya hammam, ni nyumba ambayo kwamba au ni chumba ambacho kwamba kilichoekwa makhsus ya kufanya jambo kama hili la kuoga kwa maji ambayo kwamba ni ya moto. Hapa kusema kwamba maji ya moto, wakati ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikitumika sana jambo kama hili. Kila hammam kulikuwa kuna sehemu ambayo kwamba kuna maji ya moto. Tayib, litandhif albadani, kwa kujisafisha mwili. Hii ndiyo maana ya hammam. Faida, ndugu mpendwa mtazamaji, nani wa kwanza aliyevumbua jambo kama hili la hammam, aliyevumbua bathroom? Asema Abul Fida Maaruf Ibn Kathir rahimahullah, ambao kwamba aliyekufa mwaka wa 774, katika kitabu chake kiitwacho Al-Adab wal Ahkam Almutaallaq bidukhuli Alhammam. Hichi ni kitabu cha Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir Al-Quraishi. Ni kitabu kizuri kwa wewe ambaye kwamba ni mwanafunzi. Ikiwa utapata kitabu kama hiki, bila shaka utafaidika. Amezungumza masala mengi yanayohusiana na bathroom, hii bafu. Haya maneno amesema katika safha ya 25, asema dhukira kathira min alulamai at-tafsir wat-tarikh, imetajwa kwa wanazuoni wengi, wanazuoni wa tafsir na tarikh wengi wametaja anna awwalu man bana lahu alhamam, wa kwanza aliyojenga, wa kwanza aliyetengeza hii bafu, Suleiman bin Daud, ni Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, kwamba Nabii Allah Suleiman alayhi salam ndiye wa kwanza aliyevumbua jambo kama hili la bafu. Wakana sababu dhalik, na ilikuwa sababu ya yeye ikampelekea mpaka kuanzisha jambo kama hili la hammam, kutengeza hii bafu, ni pale aliposema qudumu Balqis alayhi, ni pale Balqis, kama tunavyojua kisa cha Nabii Suleiman na Balqis, pindi Nabii Suleiman alayhi salam alipomwita Balqis. Sasa pale alipokuja, wasema wanazuoni, lamma raa fi saqiha sha'ran kathiran, pindi alipomwona Suleiman, alipouona muundi wa Balqis, aliona kwamba kuna nyele nyingi. Ha? Aliona ya kwamba kuna nyele nyingi. Fasala aljan an ma yuziluhu, Nabii Allah Suleiman akamuuliza yule jini au akamuuliza jini, na hii ni moja katika fadhila za Nabii Allah Suleiman alayhi salam, alikuwa ni mwenye kuzungumza na majini. Ndio akamuuliza jini an ma yuziluhu, kwa jambo gani ambacho kwamba yaweza kumuondosha au yaweza kuondosha zile nyele sehemu zake. Ndio wakaja na fikra wakasema, fasanau lahu an-nura, wakamtengezea kile kidude ambacho kwamba baadhi ya wanaume wanatumia, sijui itaitwaje kwa lugha ya Kiswahili, ile ya kunyolea ndevu. Ndio wakawa ni mwenye kuitengeza ile ya kunyolea ndevu, ili awe ni mwenye kutoa zile nyele katika muundi wake. Na vile vile wasanau lahu alhammam, na wakamtengezea bafu na wakamtengezea bafu. Kwa hivyo hapa akamalizia Sheikh akasema wallahu aalam. Baada ya kuzungumza maneno haya yote, mwisho akasema wallahu aalam, Allah ndiye mjuzi zaidi wa haya yaliyozungumzwa. Ikiwa ni kweli ni yeye Nabii Allah Suleiman alikuwa ndiye mwanzilishi wa kutengeza mambo kama haya ya bathroom. Sheikh akamaliza kwa kusema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye yajua zaidi kuhusiana na mambo kama haya. Kwa hivyo hii ilikuwa min babil faida ya masala yanayohusiana Na alhammam, bathroom. Tayib, tukiingia katika adab hiyo ya 22, wujubu itikhadhu alhammam fi dar, ulazimu wa kuweka au kutengeza nini? Kutengeza bafu ndani ya majumba. Asema Sheikh, wayajibu alaihima an yattakhidha hamaman fi darihima, na ni wajibu kwa wale wanandoa wawe ni wenye kuweka bafu ndani ya nyumba yao, bimaana ile nyumba ambayo kwamba watakayoishi kupatikane bafu ndani yake. Wala yasmah laha an tadkhula hamama suk, na wewe mume, wewe bwana harusi, kama anavyosema Sheikh, usimruhusu mke wako kuingia katika vyoo au bafu za masokoni. Usimruhusu kuingia katika bafu za masokoni. Unapokwenda sokoni au sehemu ya biashara au hata katika mabarabara, kuna mahali kuna vyoo vimewekwa special, hivyo ni va wapita njia. Hasa kama pale sokoni kuna vyoo au sehemu yoyote, kwa lugha ya kufahamika inaitwa public toilets. Public toilets, yani mtu yoyote anakuwa ni mwenye kuingia, sawa ni bafu ya kuoga au choo ya kufanya sehemu kubwa ama ndogo. Kwa hivyo akasema usimruhusu mke wako kuingia katika vyoo hammam za sokoni, usimruhusu kuingia. Fa inna dhalika haram. Kwa sababu gani usimruhusu? Kwa sababu jambo kama hili ni la haram, haifai. Usimruhusu mke wako kuingia vyoo ambavyo kwamba ni kama ni public toilet, usimruhusu kuingia. Kwa sababu gani? Tuendeleeni mbele, tutajua sababu yake ni gani. Akasema Sheikh baada ya kusema ya kwamba inawajibika ndani ya nyumba kuwekwe bafu, bathroom, na wala mwanamume asimruhusu mke wake kuingia vyoo ambavyo kwamba viko masokoni au public toilet, kwa sababu jambo kama hili ni la haram. Akasema wafihi ahadith, na kuna ahadith nyingi za kuonesha kwamba jambo kama hili la mwanamke kuingia katika public toilets ni jambo la haram. Hadithi ya kwanza iliyosimuliwa na Jabir radhiyallahu anhu qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, fala yudkhil halilatahu alhammam, fala yudkhil halilatahu alhammam, asimuingize mke wake hammam, bafu, asiwe ni mwenye kumwingiza mke wake bafu. Na hapa kama tutakavyokuja kuona hapo mbele, makusudio ni kwamba zile hammam za public, sio zile zetu za nyumbani, la, kwamba hapa anayemwamini Allah na siku ya mwisho asimuingize mke wake katika bafu ambazo kwamba ni zile public. Kisha akaendelea kusema Jabir radhiyallahu anhu, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho, fala yadkhul alhammam illa bimizari, asiri mwenye kuingia katika hizi hammam bathroom illa bimizar, isipokuwa kwa mizar. Mizar ni vazi ambalo kwamba linalovaliwa chini kwa wanaume kama vile kikoi au suruali, Alhasil ni nguo ambazo kwamba zinazovaliwa chini. Kwa hivyo akasema yeyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho asiingie katika hammam hizo za public, asiingie isipokuwa awe amevaa izar, nguo ya chini. Akaendelea kusema waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho, fala yajlis ala maidatin yudaru alaiha alkhamr, asikae katika sehemu ambazo kwamba au asikalie benchi ambazo kwamba ndani yake panapatikana watu wanakunywa pombe. Bimaana umeenda sehemu kuna meza au kuna kwa lugha nyingine maskan, watu wamekaa maskan wanakunywa pombe, ni haram kukaa katika sehemu kama ile. Hii ndio hadithi, ni hadithi ya kuonesha ya kwamba haifai kwa mwanamume kufanya nini? Kumruhusu mke wake kuingia katika hammam, bafu ambazo kwamba ni za public. Ndio akasema hapa ya kwanza, yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho asimuingize mke wake katika hammam. Kisha ya pili akasema yule ambaye kwamba anayemwamini Allah na siku ya mwisho asiingie katika zile hammam isipokuwa awe amevaa izar, nguo ya chini. Tumsikize Al-Imam Al-Qurtubi yatueleza nini kuhusiana na vazi kama hili. Asema Imam At-Tabari, yakulu al-Imam afwan al-Imam Al-Qurtubi, asema Imam Al-Qurtubi rahimahullah, harrama al-ulama. Imam Qurtubi kabla au sababu ya kuyazungumza maneno kama haya ni ile aya aliyoitafsiri inayosema kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Hapa wa yahfadhu furujahum ndio ikaleta tafsiri kama hii ya Imamu Qurtubi, akasema harama alulama nasan dukhulu alhamam biduni mizar, wanazuoni wameharamisha jambo zima la kuingia katika hammam pasi na vazi la chini. Akaendelea kusema walmaksudu bilhamama huna, na makusudio ya bafu iliyokusudiwa hapa kama nilivyotangulia hapo kusema ni kwamba alhammam alumumia ni zile public toilet ndio inayokusudiwa hapa, zile hammam alumumia public toilet ndio inayozungumziwa hapa, sio hizi zetu za majumbani. Kwa hivyo ni kwamba ni haramu kwa mwanamume kuingia ikiwa hakuvaa nguo ya chini. Wa huwa makan, akaendelea kusema Imam Qurtubi, wa huwa makan yadkhulu an-nasa kulluhum yastahimuna fihi, ni sehemu ambayo kwamba watu wengi wanaingia ili kwenda kuoga katika sehemu kama hiyo. Wa fil madhi, na katika zama za zamani, lam yakun hunaka hamamatu fil buyut, ilikuwa hakuna mabafu, hakuna bathroom ndani ya majumba, ilikuwa bathroom ziko nje. Tamam. Walam yakun yujadu dawratul miyah fil buyut, na vile vile pia ilikuwa hakupatikani au hakuna dauratul miyah, sehemu za kujisaidia katika majumba. Walikuwa watu wafanya haja zao nje, ilikuwa bafu wala vyoo hakuna ndani ya nyumba. Ndio akasema Imam Qurtubi, fakana sahabat ridwanullahi alayhim, ndio walikuwa masahaba radhi za Allah ziwafikie, idha arada ahaduhum an yati al-khala, mmoja wao anapotaka kwenda chooni, fa innahu yakhruju ila al-Baqi, alikuwa yotoka yuenda mpaka Baqi, pale alipo yuondoka yuenda sehemu inayoitwa Baqi, fayaqdi hajatahu thumma yarja ila albaytihi, yatoka yuenda wapi? Yuenda Bakia. Ndio ilikuwa kuna sehemu ya kujisaidia, akijisaidia akimaliza yuarudi nyumbani. Hii ilikuwa ni hali ya wanaume.
Tuangalieni hali ya wanawake. Akasema Imamu Qurtubi, wanisa, na wanawake, kunna yakhrujna min al-layl ila al-layl, walikuwa wao watoka usiku mpaka usiku. Subhanallah, mwanamke anapokuwa na haja alikuwa ni mwenye kujizuia, hatoki mchana. Wao haja zao ilikuwa wakizitekeleza mida ya usiku, usiku mpaka usiku. Wakienda wapi? Ila almanasa, sehemu ambayo kwamba inaitwa manasa. Fatakhruju almar'atu ma'a imraati, na anatoka mwanamke pamoja na mwanamke mwingine, liqadai hajati, ili kwenda kutekeleza haja zao. Fakana amrun sa'ba, na jambo kama hili ikawa ni jambo la zito sana. Mwanamke akisikia haja hawezi kutoka mpaka usiku, ifike usiku mpaka usiku ndo alikuwa akienda kujisaidia. Na tabaan ni jambo ambalo kwamba ni la dhiki, linatia dhiki. Wewe hapo ulipo, ikiwa unasikia haja ndogo ukajizuia kwa muda, wacha siku nzima, ukajizuia takriban masaa mawili, bila shaka hali yako ya kiafya itakuwa ni yenye kudhoofika namna fulani. Famabalu hawa wanawake ambao kwamba walikuwa usiku mpaka usiku ndio wanatoka, mchana mzima wanajizuia, ilikuwa ni tabu iliyoje. Kwa hivyo kweli ilikuwa ni amru saab, ni jambo ambalo kwamba ni jambo zito sana. Wa hadhihi kanat adatu al-arab fi awwal al-mar'a, na hii ndio ilikuwa ni ada ya Waarabu, walikuwa vyoo vao wakiviweka nje, ilikuwa ni ada ya Waarabu. Thumma baada dhalik, kisha baada ya hapo, fataha Allahu azza wa jalla alaihim wa asbahat albuyut biha dawratu almiyah, kisha ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kuwajalia kufanya nini, kuwa ni wenye kuweka nini, vyoo vya kujisaidia na vya kuogea ndani ya majumba. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo dalili ya kwanza ya kuonesha ya kwamba mwanamke au mume hatakiwi kumruhusu mke wake kuingia katika bafu ambazo kwamba ni bafu za public. Na hapa kumebaki hadithi tatu. Kwa hivyo naonelea mpaka hapa tusimameni kwa hii adabu ya 22 ambayo kwamba inayozungumza wujubu ittikhadul hammam fi dar, wajibu wa kuweka bafu bathoro ndani ya majumba. Na tukaona dalili ya kwanza hapa ambayo kwamba alioiweka Sheikh. Inshallah katika kipindi kilichokuja tutaangalia dalili ya pili na ya tatu ya kuonesha jambo kama hili, kwani naona wakati tayari umeshatupa kishogo. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, tujitahidi inshallah katika kipindi kitakachokuja tuwe ni wenye kufuatilia darsa kama hizi, ili tuwe ni wenye kupata faida na tujue masala ambayo kwamba yanayohusiana na mambo ya ndoa, kwani kuna mengi ambayo kwamba watu wanayafanya ambayo kwamba ni kinyume na yale aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tufuatilieni kwa makini na pia tujaribu kusambaza kwa wengine ili na wao wawe ni wenye kupata faida kama hizi, na iwe ni sababu yangu ninayezungumza na sababu yako wewe ambayo kwamba ulisambaza kupata faida kwa watu wengine. Mpaka hapa sina cha ziada, bali tukutane katika kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.